Leo kama mjanitafuna mzima mzima huko kwenye comment, sijui. Sasa wewe ambaye ni mzima, hauumwi chochote, hauna maradhi, hauna changamoto ya viungo ya mwili, kwa nini unatembea unasema eti mimi leo nimetembea nimefanya mazoezi? No. Kwa hiyo my dear, kutembea sio mazoezi. Bye. Mambo, ni Dr. Florence Kanozo na hii ni madaktari mnatuchanganya. Leo tunaenda kuzungumzia hiki kitu, kutembea sio mazoezi. Kutembea ni kiashiria cha ukamilifu na usanifu wa viungo vya mwili ndani ya mwanadamu, na ndicho kitu kinachotutofautisha sisi na wanyama wengine. Tofauti yetu sisi na dolphins, tofauti yetu sisi na nyangumi, tofauti yetu sisi na punda ni kwamba sisi tunatembea wima. Kwa hiyo kutembea ndicho kitu unachotakiwa kufanya, sawa? Yaani si ni okay. Imagine tofauti kati ya kiswaswadu na simu janja smartphone ni nini? Smartphone unaweza kutumia digital platforms, kiswaswadu huwezi, si ndio? Sasa leo hii eti smartphone yako inatumia AI ianze kusema mimi sio smartphone, mimi ni Mungu. No, wewe ni kifaa ambacho nimekuprogram. Kwa hiyo unavyoweza kutumia AI maanake ni kifaa bora. Kwa hiyo mwanadamu anavyotembea hafanyi mazoezi. Basically anafanya tu vitu vya kiwanadamu, yaani huo ndio wanadamu wenyewe, yaani kutembea ndio wanadamu wenyewe. Tumeelewana bandugu? Sasa kutembea ingekuwa ni mazoezi kama tungekuwa tunatembea kinyume nyume. Kwa nini? Kwa sababu ukitembea kinyume nyume unaenda kuamsha na kuimarisha misuli ya nyuma ya mwili wako, namaanisha misuli ya makalio, mapaja ya nyuma pamoja na misuli ya vigimbi. Hii misuli ikienda kuimarishwa inafanya magoti yapumzike. Kwa hiyo wale watu ambao huwaga wanajogi alafu magoti yanauma, wanakunywa sijui meloxicam, wanaenda kununua zile knee bandages zile sijui knee splints, wanavaa wanakimbia nazo, maumivu hayaondoki. Tenga muda wa kutembea kinyume nyume. Anza kutembea dakika 2 kwa siku. Tumeelewana? Na kutembea pia ingekuwa ni zoezi kama tungekuwa tunatembea upande upande kama kaa wanavyotembea, kwa sababu kwa kufanya hivyo tungekuwa tuna train misuli inayoitwa abductors na adductors, na hii ni misuli muhimu sana. Tunaitumia kwenye kukaa, tunaitumia kwenye kuchuchumaa, tunaitumia kwenye kupanda ngazi, tunaitumia kwenye kukimbia, kupanda vilima. Na mara nyingi tunawatrain wazee kufanya haya mazoezi. Hata clients wangu mtaona huko mtandaoni nawafundishaga sana haya mazoezi, kwa sababu lengo ni kuimarisha ile misuli ili waweze kuendelea kufanya hizo vitu, yani kupanda ngazi, kupanda vilima, kukaa, kusimama bila magoti kuwauma. Hilo ndo lengo. Sasa wewe ambaye ni mzima, hauumwi chochote, hauna maradhi, hauna changamoto ya viungo ya mwili, kwa nini unatembea unasema eti mimi leo nimetembea nimefanya mazoezi? No. Tenga muda wa kwenda either gym ama muda wako nyumbani ambao utafanya mazoezi dhamirifu. Yaani namaanisha hivi, unachagua mazoezi fulani ambayo utayafanya kwa kipindi cha muda fulani ili upate matokeo fulani. Ukishapata tokeo hilo, matokeo yako, tafuta kitu kingine cha kufanyia kazi ndani ya mwili wako. Ndio maana watu wanaoanzaga gym hawaachagi. Unaona leo mara sijui kafanya strength training, miaka 2 baadaye unamkuta anafanya marathon, miaka 4 baadaye unamkuta sijui karudi tena kufanya strength training, mara sijui anafanya mashindano ya kuogelea. Yaani hatuachagi, unahama tu kwa sababu unaanza kuelewa kwamba okay, sasa hivi niko bora kwenye kunyanyua chuma lakini siko bora kwenye kukimbia, sina pumzi. Kwa hiyo unaanza kukimbia. Baadaye unagundua nina nguvu, nina pumzi lakini mwili umekakamaa huu, yani hata siwezi kujinyosha. Unaanza kufanya yoga. Baadaye yani unaona, kwa hiyo unajikuta unahama tu, unafanya hiki, unafanya kile, unafanya hiki, unafanya kile because mwili wako always always una vitu vya kufanyia kazi. Kwa hiyo my dear, kutembea sio mazoezi. Bye.